Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni mapema jana tu ambako mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa Freeman Mbowe aliandika waraka wake mfupi kidogo akizungumza na Watanzania mara baada ya kutoka Segerea pale mahabusu alikokuwa kwa takribani siku 104. Sasa imekuwa ni zamu ya mbunge wa Tarime mjini pale anaitwa Esther Matiko, naye alikuwa Segerea pale mahabusu na mwenyekiti wake Mbowe. Ameandika waraka wake mrefu kidogo wenye kueleza mambo kadha wa kadha. Anaandika kwa kuongozwa na kichwa cha habari kisemacho maneno ya Mheshimiwa Esther Matiko kwa Watanzania baada ya siku 104 gerezani, na kusomea kama alivyoandika. Wapendwa Watanzania wenzangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayonipitisha mimi pamoja na viongozi wenzangu katika chama. Binafsi ninaamini yote haya yana baraka za Mungu. Ni takribani siku 6 sasa tangu Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam iliponitoa katika gereza la Mahabusu Segerea nilikotumia siku 104 kinyume na sheria na haki za binadamu, taratibu kama ilivyothibitishwa na Mahakama Kuu na Jaji Sam Rumanyika. Lengo langu kwa wakati huu si kuchambua kuswekwa kwangu rumande wala kuachiwa kwangu huru, bali ni kuonesha furaha na faraja kubwa iliyoko moyoni mwangu niliyoipata katika siku 104 za kukaa kwangu gerezani Segerea, nayo sio nyingine bali upendo, huruma na heshima kubwa niliyooneshwa na Watanzania wenzangu wa kila rika, jinsia, kada, dini na itikadi. Nimefarijika sana mimi, familia yangu, viongozi na wanachadema wenzangu, na kipekee wapiga kura wangu wa jimbo la Tarime mjini. Utitiri wa mamia kwa maelfu ya watu waliofika gerezani, gereza la Segerea, wakibeba zawadi mbalimbali ikiwamo sala na maombi, ujumbe wa upendo na kutia moyo na kufariji, hakika kwangu ilikuwa ni tiba tosha na pengine salamu kwa wale wote walioshiriki kwa namna yoyote ile kulenga kunidhalilisha, kunivunja moyo na kunikatisha tamaa katika kazi yangu ya kuitumikia chama changu, wananchi wenzangu wa Tarime na taifa langu, katika misingi ya uzalendo wa kweli. Sina namna ninavyoweza kueleza siku 104 zilizonijenga kiitikadi, kifalsafa, kimtazamo juu ya haki, demokrasia na usawa wa nchi yangu na Watanzania wenzangu. Nimeimarika na sio kwa sababu ya kukaa gerezani, hapana, bali kwa faraja na heshima niliyopata kutoka kwenu Watanzania wenzangu mlio ndani na nje ya nchi. Wapo waliosafiri umbali mrefu, wengine wakitoka nje ya mipaka ya nchi yetu. Wote hawakuchoka kufika kuonesha kuguswa kwao na kunipa faraja. Hii kwangu ni heshima kubwa zaidi iliyo funika magumu yote niliyokumbana nayo ndani ya siku 104. Na washukuru sana tena sana. Na zishukuru taasisi mbalimbali na watu mmoja mmoja waliotuma wawakilishi gerezani Segerea kuniletea salamu za kunifariji. Aidha ni washukuru viongozi na watu mbalimbali mashuhuri duniani ndani na nje ya nchi waliothubutu kulaani na kuonesha kuguswa kwa tukio hili. Nimeona jinsi walivyokemea na kulaani. Ni shukuru chama changu cha CHADEMA, viongozi wenzangu wa BAWACHA, wabunge wenzangu, madiwani, wenye viti wa mitaa, timu ya mawakili, Sina Amanzi ambaye hakuchoka kuniletea chakula gerezani siku zote 104. Kwa moyo wa dhati kabisa napenda kushukuru na kumpongeza katibu wangu ndugu Peter Magwi Michael kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Tarime mjini kwa niaba yangu, na hajawahi kutetereka kwa siku zote 104 nikiwa gerezani, na wengine wengi kwa kujali na kuthamini niliuonesha kupitia ushirikiano wa dhati kabisa kwa siku zote 104. Hayupo aliyechoka, sio kwangu tu, hata kwa familia yangu na kwa wananchi wenzangu wa Tarime. Nilifanya kila nililojaliwa uwezo nalo kuhakikisha mambo hayakwami.
Mengi mlinifanyia siwezi andika yote, ila tu itoshe kusema mmenipa deni na kunifunza maana halisi ya upambanaji. Mmetoa ujumbe mzito gerezani, maana nilisafiri toka kila kona ya nchi kuja Mmetoa ujumbe mzito gerezani, maana mlisafiri toka kila kona ya nchi kuja kutufariji. Kuna walioshindwa kujizuia na kulia, lakini Mungu wetu amewaaibisha watesi wetu. Niwaombe tusitetereke. Aidha, ni washukuru pia wafungwa mahabusu wa gereza la Segerea, hasa gereza la wanawake, kwa namna tulivyoishi na kutiana moyo kule. Kila mmoja ni wa muhimu na msaada kwa mwenzake. Ni familia ya kipekee ambayo nashukuru Mungu kunikutanisha nayo. Zaidi nilijifunza na kujionea ni jinsi gani wafungwa mahabusu wa Segerea walivyo na imani kubwa sana na chama chetu. Wanatutegemea sisi, wameomba tusikate tamaa, bali tuendeleze mapambano. Tuendelee kuwasemea wanyonge, kuhakikisha sheria kandamizi zinarekebishwa, kuondolewa hasa ucheleweshwaji wa maksudi wa kesi mahabusu wanakaa hadi miaka 8 na ubambikizwaji wa kesi kwa raia. Sina namna yoyote leo wala siku nyingine yoyote katika maisha yangu kuweza kunipa heshima, faraja na upendo wenu wa Tanzania wenzangu, mlionionyesha kwangu kwa namna ambayo kila mmoja alivyoshiriki na kuguswa na kusaidia kiroho, kimwili, kiakili kwangu mimi na kwa familia yangu iliyonikosa kwa siku zote hizo 104. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki sana katika kazi za mikono yenu, kuzidi kuimarisha mioyo yenu kwangu na kwa mwingine yoyote atakayepita nyakati ngumu. Niwatie moyo na kuwathibitishia kuwa nipo imara kuliko jana. Mungu awabariki sana. Esther Matiko, mbunge Tarime Mjini. Huo ndo waraka mzito kabisa na mrefu ambao ameuandika Esther Matiko. Nimeenda naye neno kwa neno, hakuna neno liloruka katika waraka wake ambao ameutuma kwa kudai kwamba ni siku zake 104 ambazo amekaa pale Mahabusu Segerea, Dar es Salaam, Tanzania, kwa kosa la kuruka dhamana, kosa ambalo pia lilimuhusisha mwenyekiti wake taifa Freeman Mbowe. Hawa wawili waliruka masharti ya dhamana katika moja ya masharti ya dhamana yao ambayo waliipata katika kesi yao ya msingi ya maandamano yale yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi Akulina Kulin. Hawakutakiwa kusafiri nje ya nchi, lakini wao wakasafiri. Kwa hivyo mahakama ya Kisutu ikawafutia dhamana, na baadaye baada ya siku hizo 104 mahakama kuu Dar es Salaam ikaamua kuwarejeshea dhamana hiyo kupitia kwa Jaji Sam Rumanyika. Ni kama siku 7 hivi zimepita kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Nadhani walitoka kwenye walitoka Segerea, ilikuwa ni tarehe 7. Kwa hivyo tukaenda tarehe 7 mpaka leo inakuwa siku ngapi mabibi na mabwana? Zinakuwa siku 6 au 7 hivi wamekuwa uraiani. Lakini wakati hayo yanaelezwa na Esther Matiko, tunaambiwa pia kwamba mapema hiyo jana mbunge huyu wa Tarime mjini na vile vile mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe walikaribishwa kuendelea na shughuli za kibunge, huku Spika Job Ndugai akisema kwa lugha ya kibunge walikuwa mtera. Kwa hivyo Spika Job Ndugai aliwakaribisha bungeni kabisa na kuambia karibuni bungeni, kwa sababu muda sasa hivi bunge liko kwenye vikao vile vya kamati na nini na nini katika masuala ya bajeti mwaka 2019 2020. Kwa hiyo wakakaribishwa pale. Na ikumbukwe, yes, kama nilivyosema, ni Machi 7 ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam iliwarejesha dhamana viongozi hao baada ya kushinda rufaa walioikata wakipinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu. Baada ya kutoka wawili hao, ilikuwa ni mapema jana walikwenda bungeni kuhudhuria vikao vya kamati za bunge ambapo waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango aliwakilisha mapendekezo ya serikali ya mpango, kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019-2020. Kabla waziri Mpango hajaanza kuwasilisha taarifa yake katika ukumbi wa Pius Msekwa, Spika Ndugai alisema, kwanza nianze kwa kumkaribisha kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko, kwa lugha ya kibunge tunasema walikuwa mtera. Spika Ndugai alisikika. Hata hivyo, waziri mkuu Kassim Majaliwa kabla ya kuanza kuongea naye aliwakaribisha bungeni na kusema ni matumaini yake Mungu atasaidia wahudhurie kwa kadri inavyotakiwa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii yote kwa ujumla wake? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment, vile vile kubofya kengele ile ya notification.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.